Na mnadhimu wa upinzani bungeni, uliza swali lako.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, wananchi wa jimbo la Bunda mjini na wilaya ya Bunda kwa ujumla walikubaliana kwamba hospitali ya Manyamanyama iwe hospitali ya wilaya. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo hospitali hiyo haina, pamoja na jokofu la kuhifadhia maiti. Wananchi wa jimbo la Bunda mjini wanapata tabu kupeleka maiti Nyamswa, jimbo la Bunda. Sasa ningependa kujua ni lini serikali itapeleka jokofu katika hospitali ya Manyamanyama? Asante.
Asante sana. Swali kutoka mkoa wa Mara hilo. Kuna baadhi ya wabunge wa mkoa wa Mara siwaonioni hapa na sina taarifa zao. Kwa mfano Mheshimiwa Heche simuoni kabisa hapa, sijui yuko wapi. Mheshimiwa Naibu Waziri, jibu swali hilo la Manyamanyama.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge wa Bunda mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli maneno yako ya utangulizi yanafaa sana na bado tufanye mabadiliko makubwa katika eneo hili ili tuwe na wabunge ambao wanapatikana kwa watoto bungeni kusemea watu kama Mheshimiwa Esther Bulaya. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kwanza Bunda imepata kituo cha afya, ni kumshukuru serikali ya awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli imepata hospitali inajengwa katika eneo hili. Lengo ni kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali hii. Lakini sema Mheshimiwa mbunge, hoja yako imepokelewa. Tuangalie uwezo wa serikali tupeleke huduma ya jokofu katika eneo hili ili maiti ikipatikana pale basi iweze kuhifadhiwa eneo la karibu na kupunguza gharama za usafiri kwa ndugu wa marehemu. Asante sana.
Asante sana kwa majibu hayo. Nichukue nafasi hii pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa mbunge wa Arusha mjini, Mheshimiwa Lema, baada ya kumisi kwa muda mrefu sana bwana. Tulikumisi, karibu sana Mheshimiwa Lema. Karibu sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Godfrey William Mgimwa, mbunge wa Kalenga. Tafadhali uliza swali lako.
Je, serikali ina mpango gani wa kuisaidia halmashauri ya Iringa vijijini ili kuhakikisha inajenga nyumba za kutosha kwa walimu? Na kwa kuwa mapato ya ndani ya halmashauri hayatoshi kujenga nyumba za walimu, je, ni nini mkakati wa serikali juu ya kutatua tatizo hilo? Tayari naibu waziri Mwita Waitara anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali Mheshimiwa Godfrey William Mgimwa, mbunge wa Kalenga lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2019/20 serikali tayari imetoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa nyumba mbili za walimu katika halmashauri ya wilaya ya Iringa. Serikali inaendelea kutafuta fedha kupitia vyanzo mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule zikiwemo nyumba za walimu. B. Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali ni kuziwezesha halmashauri kuandaa maandiko ya miradi kimkakati itakayoongeza mapato ya halmashauri ili kukidhi mahitaji yaliyopo ikiwemo ujenzi wa nyumba za walimu. Aidha, halmashauri zimeelekezwa kubuni vyanzo vipya vya mapato na kuimarisha makusanyo ya mapato ya ndani na usimamizi wa vyanzo vilivyopo. Asante.
Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri, ukweli ni kwamba halmashauri nyingi hasa za mijini wamesha exhaust karibia vyanzo vyote vya mapato. Sasa nilifikiri kwamba serikali ingetusaidia kuweka mpango wa haraka kwa ajili ya nyumba za walimu. Ni lini serikali itaweka kwenye bajeti yake kuu fedha za ujenzi wa nyumba za walimu? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, nishukuru kwanza serikali ilitupatia fedha milioni 152 kwa ajili ya kukamilisha bweni la sekondari ya Nakwa katika halmashauri ya mji wa Babati, lakini ujenzi umefika katika upauzi, bado finishing. Niombe serikali tupatie fedha kwa sababu tatizo la vyanzo vya mapato kuwa vichache katika halmashauri ya Kalenga inafanana pia na halmashauri ya mji wa Babati. Ni lini serikali itatupatia fedha kwa ajili ya finishing ya bweni la sekondari ya Nakwa?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali. Mheshimiwa Mwikwabe Mwita Waitara.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Paul Gekul, mbunge wa Babati mjini kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tungependa kuwa na nyumba za walimu katika maeneo ya jirani ili walimu wetu wasiweze kupata shida wanapotoa huduma na kuhudumia vijana wetu katika maeneo mbalimbali na hasa vijijini. Lakini tungependa pia kuwa na mabweni ya kutosha kwa watoto wa kike ili kuwapunguzia majanga ya kupata mimba na wakati mwingine mazingira magumu kupelekea kufanya vibaya katika mitihani yao. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha kukamilisha nyumba zaidi ya 364 katika maeneo mbalimbali, lakini pia kumalizia mabweni na kumbi mbalimbali. Ningependa niseme tu kwa Mheshimiwa Spika, kwa mfano fedha hizi ambazo zinazungumzwa hapa ambazo tunaweza kupata mkopo ambayo wenzetu humu ndani wametuhujumu kwa kufanya hizi fedha zisiweze kuchelewa, zingeweza kunufaisha vijana wa Tanzania wazalendo wenzetu zaidi ya milioni 6. Tungeweza kujenga matundu ya vyoo kwenye mashule ya sekondari 1000, tungejenga matundu ya vyoo 2000 katika maeneo mbalimbali, tungeweza kumbi za mikutano, mabwaro na hosteli mbalimbali. Mheshimiwa Spika, niombe tu niseme katika jambo hili ni jambo la mkakati wa pamoja, serikali, waheshimiwa bunge na wadau mbalimbali. Tushirikiane. Tunapoona kutafuta vyanzo mbalimbali vya mapato, wenzetu tunapokuwa kwenye kitumbua sitie mchanga ili fedha ije katika eneo hili na Watanzania wapate huduma kama ambavyo imetupasa kufanya. Asante.
Hebu ya uhakika kweli kweli. Ninashangaa kuna swali la nyongeza kweli hapa. Haya. Mheshimiwa Justin Monko
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza.
na Mheshimiwa Tendega atafuata. Grace.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imetueleza kwamba ina mikakati mbalimbali ya kuongeza nyumba za walimu, na tatizo hili lililopo katika jimbo la Kalenga linafanana sana na jimbo la Singida Kaskazini. Je, serikali haioni umuhimu sasa katika bajeti ya mwaka 2020/21 kuanza kutenga fedha kwa ajili ya kutoa posho maalum kwa walimu ili waweze kukodisha nyumba na waishi katika maeneo ambayo yanastahili? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali Mheshimiwa Monko swali lake la nyongeza moja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni mapenzi ya serikali hii ya awamu ya 5 kwamba tuwe na uwezo kuwezesha walimu wetu wafanye kazi katika mazingira rahisi sana. Na nipokee ushauri wake, na kwa sababu yeye ni mheshimiwa mbunge na mchakato bahati nzuri Mheshimiwa Spika unaanzia kwenye ngazi ya halmashauri. Kwa ningeomba mheshimiwa mbunge katika halmashauri zetu pale mchakato unaendelea sasa, tunatengeneza bajeti, tuangalie uwezekano wa kupunguza adha hii kwa walimu wetu. Lakini sisi kama serikali ngazi ya TAMISEMI tutalipokea na kuweza kulifanyia kazi. Lakini tutoe wito kwa Tanzania. Tunazo shule katika maeneo ambayo tunatoka, hata waheshimiwa wabunge na wadau mbalimbali wa elimu, hata tukijenga zile nyumba za kawaida na kuwaweza kupangisha walimu kwa bei nafuu, walimu wataishi katika karibu na maeneo ya shule na wataweza kutoa huduma mbalimbali. Tushirikiane pamoja kuweza kupunguza changamoto ya walimu. Walimu wafundishe katika maeneo salama, rafiki, lakini pia na kodi ambayo ni affordable ili waweze kufanya kazi katika urahisi wake. Asante sana.
Asante, nishakutaja Mheshimiwa Grace Tendega, uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Pamoja na ukosefu wa nyumba za walimu katika jimbo la Kalenga, Mheshimiwa Spika, ni mwaka wa 4 sasa walimu hawa hawajapandishwa madaraja na wamekuwa wakipata adha kubwa sana katika masuala hayo ya nyumba. Ni lini sasa serikali itawapandisha madaraja walimu hawa ili waweze kuongeza morali katika utendaji kazi wao?
Majibu ya swali hilo muhimu linalohusu walimu, Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Mwalimu Grace Tendega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tuna malalamiko mbalimbali mengi ya walimu katika maeneo mbalimbali ya nchi wakionyesha kukerwa na kutopandishwa madaraja. Lakini niombe pia katika jambo hili Mheshimiwa Spika, pia kwa sababu mchakato wa kupandisha madaraja unaanzia kule ngazi ya halmashauri zetu ambapo kila mbunge pale yupo. Mchakato unaanzia pale ngazi ile, inaenda kwa afisa utumishi na kuja kwa mkurugenzi mpaka maeneo mengine. Tupeane taarifa. Tumeshatoa maelekezo, tumekutana na walimu wote na mawakilishi kwa maana maafisa elimu wa wilaya na mikoa, wakurugenzi, makatibu tawala. Juzi walikuwa bado tukaagiza kwamba tupate taarifa. Kwa sababu unakuta mwalimu yupo kwenye halmashauri yako mheshimiwa mbunge, lakini mwenzake yeye kapanda mara ya kwanza, mara mwisho 2013 mpaka leo hajapanda, lakini kuna wengine wamekuwa wakipandishwa. Kwa hiyo tukipata taarifa mahususi katika maeneo haya tutazifanyia kazi haraka sana. Walimu wanalalamika na wanakwazo, tungependa tuondoe adha yale mambo ambayo yapo ndani ya uwezo tuyaondoe, ili tuondoe kero kwa walimu wetu waendelee kufundisha kwa moyo. Asante sana.
Asante sana. Wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu kuhusiana na swali hili ambalo linagusa masuala ya elimu. Majibu yake mazuri yalihusisha ushauri aliotupatia hapa kuhusu namna ambavyo waheshimiwa wabunge wakati mwingine mwenendo wetu unakuwa haueleweki. Kwa mfano, mbunge mwenzetu labda atakaporudi anaweza kutufafanulia wenzake, Mheshimiwa Zitto Kabwe, kuandika barua World Bank kwamba nchi yetu ikose fursa ya mkopo ambao lengo lake ni elimu kwa sababu ya tofauti za sera za kimtazamo wa kisera ambazo ni jambo la kawaida. Mtu unaweza kuwa na tofauti wa sera au mtazamo kati ya wewe mbunge au upande wa serikali na kadhalika, lakini kufikia mahali pa kublock Tanzania isipate fursa fulani, nadhani ni kwenda mbali mno, kwa sababu watoto watakaokosa fursa hiyo ni watoto wa Tanzania, ni walimu wa Tanzania, ni miundombinu ya elimu ya Tanzania. Na sijui katika hilo kama mbunge unafaidika nini, kwa sababu kama ni tofauti za kisera, haya ni mambo ya kujadili tu, na ndio maana sisi ni wabunge hapa. Tukianza kwa kweli limetugusa na kutukera wengi ambao bado hatujaelewa vizuri hili jambo linakuja kujaje hili, yani how is it possible? Kwa hiyo ningependa kutoa ushauri kwa ujumla tu kwamba ni vyema kutumia fursa yetu kama wawakilishi wa wananchi, tukaelimishana, tukaelezana na kadhalika, kuliko kuwakosesha Watanzania fursa, wakati baadhi yetu hapa watoto wetu wako Feza Boys, wako Marian Girls, halafu na block msaada kwa watoto walio wengi wa wapiga kura wetu, jambo ambalo nadhani halifai kabisa. Tunaendelea na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.